Pia na mazingira ambayo umezaliwa. Na wakati mwingine watu wanaweza ukatembea kwa kuta kuna mtu ambaye ni maskini, lakini Mungu anavyomuona yeye si maskini, tajiri, lakini kwa sababu anavyojiona ni maskini basi akawa hivyo. Kumbuka kitabu cha Mithali ile sura ya 23 mstari wa 7 inasema kwamba jinsi aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hivyo nataka leo ujumbe huu uweze kuinua kiwango cha imani yako, utoke level uliyoko na uende level nyingine. Na kama kuna mahali shetani amekuweka, unaweza ukasimama tena, kwa sababu Mungu anaenda kukufungua kwa namna ya kipekee kupitia neno lake, na Mungu atasema na maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka neno linasema, ujumbe unasema usijidharau. Mungu anavyokuona sio vile unavyojiona. Mungu anakuona mtu wa tofauti kabisa. Haleluya. Tusome mtumishi wa Mungu.
Tasoma kama ilivyoandikwa kile kitabu cha Waamuzi chapter 6 verse 1. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana.
Wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu mbele za
Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu yao, juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapa Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marago juu yao na kuyaharibu, nayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda, kwa maana walikuwa na ng'ombe zao na hema zao. Akaja mfano wa nzige kwa wingi wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
Amen.
Kisha ikawa Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tusimamie tu hapo mtumishi wa Mungu. Sikiliza mtu wa Mungu ambaye anasikiliza. Mungu ako hivi na ndio desturi yake tokea mwanzo. Tunapoangalia historia ya wana Israeli utaelewa tabia ya Mungu. Kumbuka wana Israeli ni taifa teule la Mungu ambalo Mungu alikuwa amelichagua katikati ya mataifa yote duniani, yaani watu wake haswa. Hawa watu wakati wote ambapo walikuwa wanatembea na Mungu, Mungu alikuwaga upande wao. Hakuna adui angeweza kusema kinyume chao, na kila ambacho angekifanya kingefanikiwa, kwa sababu Mungu alikuwa upande wao. Kwa hivyo ilikuwa ni desturi ya Mungu siku zote wa Israeli wanapotembea katika njia za Mungu, Mungu kuwa upande wao. Hata adui asingeweza kuwa na uwezo juu yao. Hata angetokea, hata mataifa yote angekusanyika kinyume chao, wasingewaweza, kwa sababu Mungu alikuwa upande wao. Lakini wakati wote wanapomgeukia, wanapoacha njia za Mungu na kugeukia njia zingine, Mungu alikuwa anatoka upande wao, anahamia upande wa adui. Kwa hivyo tunaposoma maandiko hayo kwenye kitabu cha Waamuzi chapter 6 from verse 1, Biblia inasema kwamba Waisraeli walipomkosea Mungu, Mungu alitia mikono ya Wamidiani nguvu, wakaja juu yao. Yaani Biblia inasema kwamba kila walichokuwa wanapanda kama ni mazao walikuwa wanayapanda. Kabla hawajavuna, Wamidiani walikuwa wanakuja juu ya hiyo mazao na wanaharibu. Wanachukua mifugo yao na kila kitu walichokuwa nacho. Yaani kwa namna nyingine walikuwa hawawezi wakafanikiwa. Kwa hivyo wakawa na nguvu juu yao, wakawapiga Waisraeli kwa sababu walimkosea Mungu. Na hivyo ndivyo Mungu ilivyo tabia yake. Wakati wote unapomkosea Mungu, Mungu huwa anakuwa upande wa adui wako. Lakini wakati unapokuwa katika njia za Mungu, Mungu huwa upande wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mtu yote asiyekuwa na Mungu ana haki ya kujidharau kwa sababu hana mtu wa kumpigania. Lakini mtu ambaye ana Mungu ndani yake anastahili kuwa na ujasiri ndani yake pasipokuwa na hofu ya namna yote, hata kama anakutana na hatari aina yoyote, kwa sababu anajua Mungu yuko upande wake. Kwa hivyo Mkristo yote ambaye umempa Yesu maisha na kufanyika kuwa mtoto wa Mungu, upaswi kutembea na uoga, kwa sababu kama unatembea na Mungu, Mungu yuko upande wako.
Kitabu cha Warumi ile sura 8 mstari wa 31, Biblia inasema kwamba ikiwa Mungu yuko upande wetu, nani atakayekuwa kinyume chetu? Yaani mtu yeyote ambaye anatembea na Mungu, hata mchawi, hata mganga, hata mapepo yote yakusanyike, hayana uwezo juu ya mtu huyo. Kwa hivyo mtu yeyote anapompa Yesu maisha, Mungu anapokuwa ndani yake, basi yeye anaitwa kwa mshindi, kwa sababu adui hana nguvu juu yake. Kwa hivyo Waisraeli wote ambao walikuwa wakati wote walikuwa wanatembea na Mungu, Mungu alikuwa upande wao. Lakini wakati wote walipokuwa wanaziacha njia za Mungu na kwenda katika njia zingine na kuabudu miungu mingine na kushikamana nayo, Mungu alikuwa anageuka, anatoka upande wao, anaenda upande wa adui, anatia maadui nguvu ya kuwapiga. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa wana wa Israeli. Biblia inasema kwamba wakati walipoziacha njia za Mungu, basi Mungu alitia mikono ya Wamidiani nguvu, wakaja juu yao. Hivyo ndivyo ilivyo hata siku ya leo. Unaweza ukawa ni Mkristo, unatembea katika njia za Mungu, umeokoka, umejazwa na Roho, Yesu ni Bwana. Wakati wote Mungu anakuwa upande wako. Lakini wakati utakapoacha njia za Mungu, uwe na uhakika 100% adui ana nguvu juu yako. Shetani ana uhalali wa kukupiga. Mtu yeyote anapomgeukia Mungu, shetani huwa hana uwezo juu yake unless yeye mwenyewe amfungulie milango. Kwa hivyo Waisraeli wenyewe ndio waliofungua milango ya shetani kuwapiga kwa kutumia Wamidiani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hata uchumi wao hakuna vile ungeweza ukainuka, hata mashamba yao ingepanda, hata mifugo yao hakuna vile ingekaa, maana Wamidiani walikuwa wanakuja juu yao wanawapiga. Kwa hivyo Mkristo anapoachana na Mungu na kutembea katika njia zingine, hivyo ndivyo shetani anakuwa na nguvu juu yake na kumpiga. Unakuta kwenye uchumi mambo hayaendi sawa, kwenye ndoa hakuendi sawa sawa, kwenye afya hakupo sawa, kila kitu kinakwenda wrong kwa sababu shetani ana nguvu juu yako. Huwezi ukaenda kanisani ukasema nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana, na hapo hapo njia zako haziendi sawa na Mungu, na ukasema siwezi kurogwa, shetani hana nguvu juu yangu. Shetani yako na power. Kuna watu wanasema shetani hana nguvu na washangaga sana. Nani alikuambia shetani hana nguvu? Shetani ana nguvu zisizokuwa za kawaida kama hujai kujua. Lakini ukiwa una Mungu 100% ndani yako, shetani hana nguvu juu yako. Shetani maana yake hana nguvu kwa wasiokuwa na Mungu. Lakini wale ambao hawana Mungu, shetani ana nguvu juu yao. Kwa hivyo uwe na uhakika 100% kama hujaokoka, hujai kumpa Yesu maisha, hujai kumwamini Yesu, hauwezi ukampiga shetani. Shetani huwa anakutawala 100%. Na huwezi ukakataa Mungu na ukakataa shetani. Ukikataa Mungu uwe na uhakika 100% shetani anakuongoza. Hata kama wewe hauendeji kwa mganga, hata kama wewe huendi kwa Illuminati, hata kama wewe si Freemason, hata kama wewe si mchawi, huendi kwa wachawi, uwe na uhakika kabisa kwamba shetani yuko juu yako, anakulead, anaweza kafanya chochote anachotaka kufanya. Anaweza kaleta divorce, anaweza kaleta utasa, anaweza kaleta magonjwa, anaweza kasababisha laana kwenye maisha yako ya umaskini, ukaishi ukiteseka na hakuna wa kukutetea kwa sababu hauna Mungu. Kwa hivyo Waisraeli walipokuwa wamemkosea Mungu, Wamidiani wakawa na nguvu juu yao. Na Waisraeli wakaona sasa imekuwa hivi, sasa afadhali tumrudie Mungu wetu. Wakageuka. Na ni tabia ya Mungu vile vile ya kwamba wakati wote unapojua umekosea na kumrudia Mungu, yeye anakurudia na anakusamehe kabisa. Mungu wetu amejaa upendo, ni mwenye huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka ujumbe ambao nazungumza unasema usijidharau. Vile unavyojiona sio vile Mungu anavyokuona. Hasa Biblia inasema kwenye hicho kitabu ambacho tumesoma, kitabu cha Waamuzi, wakati walipomlilia Mungu, Mungu alifanya mpango wa kutafuta mtu ambaye ataenda kuwakomboa katika mikono ya Wamidiani. Maana tayari walikuwa wameshatawaliwa, tayari walikuwa wamevamiwa, mashamba yao yametawaliwa, mifugo yao imechukuliwa, kila kitu chao kimeharibika, hawana mahali pa kwenda. Ulishai kuona mtu anatembea makanisa kwenda makanisa, anaombewa lakini haponi ama afunguliwi katika vifungo vyake? Kwa sababu huyu mtu kuna kitu hajajua, anafikiria ni maombi tu yatabadilisha maisha yake. Lakini wakati mwingine si maombi Mungu anahitaji, anahitaji tu ubadilishe njia zako, uache mambo ambayo unayafanya ambayo hayampendezi Mungu, ili Mungu aweze kutenda kitu katika maisha yako. Mtu yote ambaye anatembea na Mungu ana uhakika kuishi bila magonjwa, ana uhakika kuishi maisha marefu na aishi katika kifo ambacho kimekamilika, maana ni ahadi ya Mungu. Mtu yote ambaye anatembea katika njia za Mungu ana uhakika kuishi na amani katika nyumba yake. No divorce kwa mtu ambaye ameokoka. Ukiona mtu ambaye ameokoka na ana divorce, kumaanisha Mungu ndani yake huyo mtu hakukuwa na Mungu. Maana Mungu akiwa ndani yako, kwa hakika ahadi zake ni za kweli. Kwa hivyo shetani hupata nguvu ya kumpiga mtu ambaye hajakubali kutembea na Mungu. Kwa hivyo kama uko hapo mpendwa na hujaokoka, hujampa Yesu maisha, wewe ni mtoto wa kwenda kwenye dhehebu na kwenye dini yako, lakini hujai kumpa Yesu maisha yako, uwe na uhakika 100% shetani ndio anakuongoza kwenye maisha yako. Na ndio maana unaishi kwenye vifungo, na ndio maana mateso yamekupiga, ndio maana kuna divorce, kuna utasa, kuna mateso. Lakini wakati wote unapomgeukia Mungu, Mungu ana change life yako, anakuwa upande wako. Tusikilize pale.
Nitasoma verse 7. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani,
Biblia inasema Waisraeli walimlilia Bwana kwa sababu ya Wamidiani.
Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mikono ya Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea, nami niliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao. Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi yao, lakini hamkuitii sauti yangu.
Endelea. Ndio.
Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Midiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana Mungu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Biblia inatufundisha mambo. Sikiliza hapa. Wakati ambapo Waisraeli walipogundua makosa yao, wakarudi kwa Mungu. Wakaanza kumlilia Mungu na kutubu makosa yao. Mungu anatuma nabii katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize mtu wa Mungu. Anaanza kuambia Waisraeli hivi, niliwaokoa wazazi wenu kutoka katika nchi ya Misri. Na nikaenda nikawapa ile nchi ambayo nilikuwa nimewaahidi. Na lakini nyinyi hamkwenda katika njia zangu, mkaacha njia zangu mkafuata miungu mingine ambayo niliwakataza msiende nao wala msikamane nayo, mkaanza kufuata desturi za wale watu. Na ndio sababu mmepigwa vile mmepigwa. Lakini Mungu kwa sababu ni mwenye rehema, anatafuta mtu ambaye ataenda kuwaokoa Waisraeli katika mikono ya Midiani, maana tayari wameshatawaliwa, tayari wameshaonewa, tayari hawana mahali pa kukimbilia. Wakamkimbilia Mungu. Kumbuka, mtu anayemkimbilia Mungu hawezi akaibika. Kuna watu wanatenda dhambi, badala ya kutubu bado wanaendelea kuzitenda, wanaendelea kuishi kwenye hizo dhambi. Utakufa kabla wakati wako na utaenda jehanamu. Nisikilize mtu wa Mungu ambaye ananisikiliza. Biblia inasema kwamba wakati ambapo yule malaika anaenda kwenye ule mti, ameenda kukaa pale chini ya ule mti wa mwaloni. Kumbuka anaenda kuongea na Gideoni. Anaenda kumweleza sasa vile ambavyo ataenda kuwakomboa Waisraeli. Mimi kinachomshangaa Mungu, Mungu haendaji kwa mtu ambaye eti anajulikana ni tajiri. Haendaji kwa mtu ambaye ana elimu sana. Haendaji kwa mtu ambaye ametoka kwenye kabila kubwa sana. Haendaji kwa mtu ambaye anajulikana ni maarufu sana, ni superstar. Mungu anaenda kwa mtu ambaye anaonekana hawezi, yani hana uwezo wa kitu chochote. Hata macho yako yakimtazama unaona huyu hakuna mahali anaenda. Inawezekana hata mahali huko kuna watu wanakuona wewe mtu hauna maana kwenye jamii yako. Wewe ni mtu wa kawaida sana. Kumbuka vile watu wanavyokuona sio vile Mungu anavyokuona. Jinsi unavyojiona sio vile Mungu anavyokuona. Kumbuka ujumbe wetu unasema usijidharau. Malaika anaenda kuongea na Midiani ambaye alikuwa amejificha kwa kuogopa Wamidiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia, sikiliza Gideoni, wewe ndio utakayekwenda kuwakomboa wana wa Israeli katika mikono ya Midiani. Yule jamaa anaanza kujieleza. Anasema katika jamaa yetu ndio maskini kabisa, na mimi ndio mdogo kabisa katika nyumba ya baba yangu. Nitaendaje kuokoa na Israeli? Lakini malaika anamwambia nenda katika uwezo wako huu. Kumbe ana uwezo na hajui. Kwa hivyo unaweza ukawa ni mtu mkubwa, ni mtu mwenye maana sana katika jamii yako na hujui.
Wakati mwingine Mungu anaweza kuwa amekuita kwa sababu ya kukomboa familia yenu. Haijalishi mazingira ambayo umetoka. Shida inayotesa watu wengi ni kuangalia background yao, ametoka kwenye sehemu gani. Unakuta mtu ameokoka, Yesu ni Bwana, yuko kanisani, lakini bado mawazo yake bado yanafikiri kama vile alivyokuwa anafikiri hapo kwanza. Yaani bado anajiona maskini kama vile familia yao walivyo maskini. Kama kwao hawajajenga, hawana kitu chochote, hakujatokea mtu amesoma, hakujatokea mtu wa maana, bado yeye bado mawazo yake yako pale pale, hayajabadilishwa. Kuna kitu nataka nikusaidie mpendo, ili uweze kusucceed kwenye maisha yako, lazima kwanza fikra zako ziponywe, uanze kuwaza tofauti na vile unavyowaza. Kuna watu wanajiona wao ni watu duni, ni watu ambao hawafai, hata hawana ujasiri wa kusema mbele za watu na kuongea, kwa sababu wanajiona kwamba wako duni. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali ile sura 23 mstari wa 7 ya kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kumbuka Mungu anataka aone vile unavyoona ndio aweze kufanya kitu kwako. Namna unavyojiona ndivyo utakavyobakia. Hebu jaribu kupanua imani yako, uanze kuona kwamba Mungu hajakuumba ukiwa mtu duni, amekuumba ukiwa mtu wa maana, amekuumba ukiwa mtu mkubwa. Wewe ni mtu mkubwa, haijalishi umesoma haujasoma. Mimi ambaye nasimama mbele zako hapa sijaenda shule, lakini naweza nikasimama na nikahubiria watu, naweza nikahubiria watu na wakapona. Nimefanya mambo makubwa ambayo wasomi hawajafanya. Kwa hivyo nikwambie mtu wa Mungu ambaye unanitazama, upasi kujidharau kwa namna yoyote, haijalishi mazingira umetoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajidharau tu ikiwa huna Mungu, una haki hiyo, maana hauna mtetezi, hauna mtu atakaye kusaidia. Ndio maana Paulo akasema kwenye kitabu cha Wafilipi ile sura ya 4 mstari wa 13, na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Haijalishi alikuwa ni mtu wa namna gani, haijalishi alikuwa ni mtu wa kiwango cha namna gani, lakini alielewa ikiwa Yesu yuko ndani yangu basi naweza yote. Hakuacha hata moja, alisema nayaweza yote. Yaani yasiyowezekana kwa wanadamu, yeye anayaweza. Kwa ajili gani? Kwa sababu Mungu yuko ndani yake. Kitabu cha Luke chapter 1 verse 7 inasema yote yanawezekana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa hivyo usijidharau namna ulivyo. Usiangalie kwenu ni maskini. Usiangalie muda gani umekaa kwenye maisha haya ambayo unaishi. Imefika mahali labda ni kazi ya upati, labda umeishi maisha hayo kwa muda mrefu. Wewe ni mtu wa kuombaomba tu. Haleluya. Wakati mwingine ifike mahali useme hapana, sitakuwa mtu wa kuombaomba, sitakuwa mtu ambaye najiona maskini. Hebu acha niinuke sasa. Kumbuka utajiri wa mtu unaanza ndani ya moyo wake. Namna ya mtu kuwa wa maana lazima kwanza yeye mwenyewe aanze kujiona ni wa maana. Ukianza kujidharau utadharauliwa na watu. Lakini ukianza kujiona ni wa maana, hata kama inawezekana ikaonekana wewe si wa maana, watu wataanza kukuona wewe ni wa maana, kwa sababu katika ulimwengu wa roho inaona ndani yako kwamba unajiona kwamba wewe si mtu wa kawaida, wewe ni mtu wa muhimu. Mungu hakukuumba ukiwa jinsi unavyojiona. Gideon anaanza kusema ya kwamba kabila letu ndio ndogo kabisa, ndio maskini kabisa, na mimi ndio mdogo katika nyumba ya baba yangu, naendaje kuokoa na Israeli? Lakini malaika anamwambia nenda kwa uwezo wako huu na utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja, maana ndani yake kuna nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, usiwahi kujidharau. Mimi wakati nilipompa Yesu maisha yangu, nilianza kujiona wa maana. Kuna wakati labda ungeniwekea mzungu hapo na mimi nikae hapo, ningeona mzungu ni wa muhimu sana kuniliko. Lakini leo hii nimekuja kugundua kwamba hakuna mtu wa maana kuniliko mimi. Mwenyewe binafsi najijua mimi ni wa maana na sifanani na mwingine. Na sijikompei na mtu anaye namna yote. Najijua mimi ni mtu wa maana, ni mtu wa kuheshimika mbele za Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo haijalishi nimezaliwa katika mazingira gani. Kumbuka unavyojiona ndivyo utakavyokuwa. Kama wewe ni maskini, jione wewe ni tajiri. Unajua huyu mtu anajiona amejificha katika mikono ya Midiani, anawaogopa, amejificha katika mti wa mwaloni, amejificha pale Gideon kwa sababu ya kuogopa Wamidiani. Lakini malaika anamwambia ewe shujaa. Sikiliza, mtu ambaye amejificha, lakini malaika anamuita juu shujaa. Kwa hivyo yeye anajiona kwamba hafai, hawezi kupigana na Wamidiani, hana nguvu ya kuwasaidia hata mtu yoyote, lakini Mungu anamuona yeye ni shujaa. Kwa hivyo ndugu mpendwa, haijalishi umesoma hujasoma. Inawezekana kweli hujasoma, hujaenda shule. Unaona kuna mambo huwezi kuyafanya kwa sababu hujasoma. Nataka nikwambie inawezekana. Inawezekana ukawa na kampuni yako. Inawezekana ukawa na kazi nzuri. Inawezekana ukapanda ndege na ukaenda Ulaya. Inawezekana ukafanya mambo makubwa ambayo hata wasomi hawajafanya. Kumbuka hata kwa hii dunia tunaikalia, wako watu wengi ambao wanafanya mambo makubwa ambayo wasomi hawajafanya, na wao ambao hawajasoma ndio wameajiri wasomi. Angalia kampuni nyingi ni za watu ambao hawajasoma, lakini ambao wanafanya kazi ndani ya hizo kampuni ni watu wamesoma. Yaani mtu ambaye hajasoma ndiye anaajiri watu ambao ni wasomi. Kwa nini? Kwa sababu huyo mtu hakujiona duni, pamoja kwamba hakusoma, hakujidharau, alijiona kwamba anaweza.
Kwenye akili yako weka neno kwa herufi kubwa kwamba ninaweza kufanya, ninaweza kwenda, ninaweza kufanikiwa. Sema amina. Inawezekana. Lakini wakati wote utakapojiona kwamba haufai, basi utabaki hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine naambiaga hata kina dada, wakati mwingine naambia kitu gani kinafanya wadada wanaenda kuchenji ngozi yao iwe nyeupe? Sijui nani aliwaambia kwamba wanaume ndio wanapenda watu weupe. Kwa sababu anajidharau, haoni kwamba yeye ni mtu wa muhimu, haoni kwamba yeye ni mrembo. Kwa hivyo lazima atumie dawa ajikoroge ndio awe mrembo, ndio aweze kupendwa. Kuna tofauti ya urembo wa kizinzi na urembo wa kuolewa. Ndio maana ukakuta mtu wa namna ile, kwa sababu anajiona kwamba yeye si sawa, anaenda kubadilisha ngozi yake, anabadilisha maumbile yake, atabakia hali hiyo hiyo bila kuolewa. Lakini wale ambao wana sura nzuri, hawana hata pesa kujipodoa, unakuta wanaolewa na harusi nzuri, kwa sababu ndani yao wanamtegemea Mungu na wanajua kabisa inawezekana kwa Mungu. Hata kama nimezaliwa sina mkono mmoja, hata kama mguu mmoja haukai sawa, ninaweza nikaolewa. Na unakuta mtu kiwete anaolewa na mtu tajiri. Kwa nini? Kwa sababu amejiamini kwamba vile nilivyo nimeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mimi sio mtu duni, mimi sio wa kudharaulika. Gideon akaambia utakwenda kwa uwezo wako huu. Hakumwambia utakwenda kwa uwezo wa Mungu, alimwambia utakwenda kwa uwezo wako. Tayari Mungu alishakuweka uwezo ndani yake. Anajiona yeye hafai, lakini kumbe mbele za Mungu anafaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu wanaamini hawawezi wakawa na huduma kubwa, anajiona tu ni wa kawaida. Akiona watu wengine wako na huduma kubwa, wana makanisa makubwa, wanasimama mbele za watu, watu wengi wanawasikiliza, wanaona ni kama wao hawawezi wakafika huko. Unaweza ukafika. Kuwa na bidii, jiamini, fanya kazi ya Mungu, mtegemee aliyekuita, jione kwamba unaweza. Mimi naamini kabla sijaondoka kwa hii dunia nitamjengea Mungu stadium kwa kazi ile ambayo nitaifanya. And I know itafanyika. Kuna mambo nilikuwa nayazungumza wakati nilikuwa nimeokoka, watu wakawa na dharau, wakasema huyu jamaa anaongea tu kama anaropoka ropoka kama hana akili. Ni kama ukishaokoka unaropoka tu ujinga, ni kama huna akili. Mtu ambaye anatembea na imani, ukitembea naye utaona kama unatembea na kichaa. Maana anazungumza mambo ambayo kwenye akili yako unaona kabisa kwamba haitawezekana. Lakini mwisho wa siku nakuta yule mtu yale ambaye alikuwa anaongea yamefanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu anaangalia namna unavyoona, namna ambavyo unajijua, unajithamini. Kwa nini Mungu alisema penda jirani yako kama unavyojipenda? Huwezi penda mwingine kabla hujajipenda. Lazima kwanza ujipende, ujione kwamba wewe ni wa maana, ndio uweze kupenda wengine. Haleluya. Kwa hivyo lazima kwanza uanze na wewe, kila kitu kwenye maisha kianze na wewe. Unajionaje? Usione wengine ni wa maana, unajiona wewe ni duni. Haiwezekani. Lazima ujianze kuona wewe ni wa mtu wa muhimu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kwenu hawakujenga, unaweza ukajenga. Kama kuna kujatokea mtu akawa hey. Nimekaa na watu kanisani, watu wa aina mbalimbali. Kuna makabila fulani, nimewahi tembea kwenye makabila fulani kwenda kuzika, ninafika mahali mpaka nasema we, sasa usipochenji hao watoto wangu mawazo yao watabaki hali hii. Unakuta kwenye eneo lote ni nyumba za udongo tu na ni nyumba ndogo. Na utakuta mtu kwa naye kanisani anawaza kwenda kujenga nyumba kama ile. Kwa hivyo mtu asipobadilisha mawazo yake akaona kwamba anaweza akafanya kitu tofauti, na jamii ikamshangaa. Kwa sababu wakati Mungu anapokuwa mtu anamfanya kuwa kama nguzo, kuwa kama kifunguo cha kubadilisha maeneo ambayo ametoka. Kama naambia vijana wangu, sikilizeni niwaambie vijana, msianze kuwaza kule mlitoka, msianze kuwaza vile wazazi wenu walikuwa, msiwe na mambo kama desturi kwenye akili zenu. Sasa akibadilisha akili yako, anza kuwaza kama Mungu. Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Lazima ukishafanyika mtoto wa Mungu, ndani yako uanze kuwaza kama Mungu, uanze kuona kama Mungu. Kama ulikuwa unaona kushindwa, unaona kushinda. Ulikuwa unaona magonjwa yametembea kwa hii dunia, hata wewe ukitembea unajishuku tu mgonjwa, unaanza kuwaza kwamba mimi ni mzima. Maana Yesu alisema amekuja tuwe na uzima tena tuwe nao tele, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana. Usijidharau. Huyu mtu anaona kabisa ati yeye ndio mdogo kabisa katika nyumba ya baba yake, ati kabila lake ndio kabila maskini kabisa. Sasa yeye atakwendaje? Hivyo ndivyo watu wanavyojiona leo. Unaona kwenu umetoka, imagine uko kanisani unanena kwa lugha, umeokoka. Umejazwa na Roho, lakini hauna tofauti na kwenu.
Ukiokoka lazima kuwe na mabadiliko. Mungu ni really, si ule unawazawaza. Kuna wakati tuliabudu Mungu kwa kupapasa, tulikuwa tunaabudu Mungu ambaye hatumjui. That's why tulikuwa tunaenda kwenye dini, tunatoka sadaka, tunaenda tunaomba, lakini baadaye tunaenda kwa waganga wa kienyeji. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa hatujamuona ule Mungu. Tulikuwa tunaabudu Mungu kidesturi. Lakini mtu akishabadilishwa maisha, akiitwa mtoto wa Mungu, lazima macho yake yabadilike, yaanze kuona tofauti. Lazima fikra zake zibadilike, zianze kuwaza tofauti. Lazima aanze kuona tofauti. Maana ametoka katika ulimwengu wa giza na kuingia katika ulimwengu wa nuru, ambao nuru inakuangazia, macho yako yanafunguka. Katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, nataka uanze kujiamini. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Goliati. Wacha tusome habari yake. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza ile sura ya 17, tuanzie mstari wa 40. Huyu mtu alikuwa mdogo sana, lakini aliweza kufanya jambo kubwa katika Israeli ambalo lilishangaza mpaka mfalme. Maana alikuwa anajiamini kwamba naweza kufanya, naweza kupigana na mtu likubwa kuniliko. Kuna leo watu wako kanisani wanaogopa wachawi kwa sababu wanajidharau. Imagine ukiwa umeokoka na unaogopa mchawi. Ndio mtu mwingine akitoa ushuhuda kanisani akisema kuna mtu alimsalimia akachanganyikiwa. Kwa hivyo anashauri wa Kristo usio unasalimiaga mtu hivi hivi mpaka uamke asubuhi takase mikono yako. Mambo ya kutakasa mkono tuachie watoto wachanga. Mtu ambaye ana Yesu ndani yake anajiamini. Mungu ni moto lao. Kama Mungu ni moto lao, mtoto wa moto ni moto. Kama Mungu ni moto lao, ni baba yako, wewe ni moto. Unachogusa kinabadilika. Kama ni mchaji kusalimia, kama alikuwa na nia mbaya kwake ndio kunaharibika, uchawi wake una expire, maana amegusana na moto. Mkristo aliyeokoka hapaswi kuhubiriwa mambo ya uoga, mambo ya kuambiwa sijui usiogope, ukienda kule nje usalimie watu ovyo. Kuna wengine wanabeba uchawi, wabebe wasibebe, hainihusu. Mimi najua sio mimi naishi, bali ni Kristo, na Kristo ni moto. Mungu ni moto lao. Soma mtumishi wa Mungu.
Tasoma kama ilivyoandikwa kile kitabu cha Samueli wa kwanza 17 verse 40.
Tafadhali kama uko hapo kwa Facebook, kwa YouTube, unaweza ukashare, ukalike na ukacomment ili kwamba watu waweze kufikia watu wengi, na Mungu atakubariki sana. God bless you.
Nitasoma. Akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake.
Akachukua fimbo yake mkononi,
Akamkaribia yule Mfilisti. Huyu Mfilisti naye akamsogelea, aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe wanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi wa Israeli uliowatukana.
Sikiliza hapa mtu wa Mungu. Daudi anaenda kupigana na mtu ambaye ni mzoefu wa vita. Ni mtu ambaye hata mfalme Sauli na jeshi lake lote walimwogopa. Lakini Daudi anajua ndani yake kuna mafuta. Ametiwa mafuta na Mungu. Kumbuka huyu mtu ukisoma kwenye kitabu hicho cha Samueli ile sura 13. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu hicho hicho cha Samueli ile sura ya 16 kuanzia 1 mpaka 13, sorry. Samueli 16 wa kwanza sura 16 kuanzia 1 mpaka 13. Huyu jamaa ndiye alikuwa anachunga kondoo. Wakati nabii Samueli anatumwa akamtie mafuta mtoto ambaye yuko katika nyumba ya Yese. Yese ana watoto 7. Kajamaa kamoja tu ambako ndio kamedharauliwa kwa nyumba yao ndio kanachunga kondoo. Hao wengine kama wanaenda shule, I don't know, Biblia haijatupatia story, lakini wao walikuwa wachungi kondoo. Alikuwepo ni Daudi. Kwa hivyo jamaa kila anapokwenda pale, yule nabii alipokwenda kwa ile nyumba ya Yese, kila aliyekuwa akimtia mafuta Mungu anamwambia sio huyo. Kila aliyekuwa anajaribu kuweka anamwambia sio huyo. Mungu anamwambia usiangalie urefu wa mtu wala usiangalie vile mtu alivyo, maana Mungu angaliaji kama wewe. Mtu wa dunia akiangalia mtu anaangalia mtu aliyesoma, anaangalia mtu ambaye hata sasa hivi nikihubiri kuna mtu anatafuta mahubiri kama ni ya mtu aliyesoma. Mungu angaliagi hiyo. Mungu anaangalia mtu ambaye hana nguvu, hana uwezo, mtu ambaye amedharaulika.
Mungu anamnyanyua, anasema kwamba anawainua walio dhaifu ili wawaibishe wenye nguvu. Kwa hivyo haupaswi kujidharau kwa namna yoyote. Huyu jamaa anaitwa Daudi ambaye alikuwa anachunga kondoo. Mungu anamtia mafuta kwa ajili ya kuwa mfalme katika Israeli akiwa tu mdogo. Mbele ya mfalme Sauli anasema, nipatie huyo mtu ambaye anawasumbua kichwa, nimmalize. Maana jamaa ambaye anaitwa Sauli anatoa nadhiri, anasema mtu ambaye ataweza kupigana na Goliati nitamwoza binti yangu. Daudi anasema nipe huyo mtu mimi. Mpaka jamaa anampa mavazi yake avae akapigane vita, anamwambia ai, mavazi yako siwezi kwenda nayo, mimi nimetiwa mafuta tayari already, niko na nguvu ya kupigana huyo mtu. Haijalishi silaha zake ziko za namna gani, haijalishi ni mtu mkubwa kiasi gani, haijalishi uzoefu wake wala jeshi alilonalo, ninachokifahamu ndani yangu kuna jina la Yesu. Sema amina. Hakujidharau kwa namna alivyokuwa. Sikiliza Biblia inavyosema, akachukua tu kafimbo na kombeo, akachukua mawe matano akaweka kwa mfuko, akatembea tu akamfuata jamaa. Jamaa na jeshi lake na ukubwa wake na vile anavyoshtua. Maana Biblia inasema kwamba huyo mjamaa alikuwa ni jitu la miraba. Akaona kama mtu kadogo kamemtokezea mpaka akashindwa, kwani amenionaje huyu? Anambia Daudi, kwani wewe? Akamwangalia akaona kama mtoto kadogo kazuri, kekundu. Akamuuliza, umenidharau kiasi gani mpaka unanijia kwa tumawe na kafimbo umebeba? Yaani wewe. Akamwambia, wewe umenijia kwa fumo na mkuki, umenijia kwa vifaru, umenijia kwa uchawi, umenijia kwa uganga, umenijia kwa hiyo mambo yako yote. Lakini mimi nimekuja kwa jina la Mungu wa Israeli, kwa jeshi la Mungu wa Israeli. Nisikilize hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nitakuwa, alafu nyama yako nitalisha ndege wa angani. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Maana alivyokuwa anaona Daudi si vile Goliati alikuwa anamuona. Hata wewe unaweza kuwa na magoliati mbele yako, anakuona wewe ni mtu wa ovyo sana. Wewe hakuna mahali utaenda, wewe hautaolewa, wewe hautazaa, wewe hakuna siku utakuwa tajiri. Ndivyo wanavyokuona. Na kwa bahati mbaya na wewe pia ukajiona hivyo, na ndio maana hali yako imekuwa hivyo. Anza kubadilisha mawazo. Anza kuona naweza nikaolewa, naweza nikajenga, naweza kuwa na gari yangu, naweza kuwa na nyumba yangu nzuri, naweza nikapakia ndege, naweza kuwa kifunguo cha familia yetu ambayo nimetoka. Hata kama kulikuwa hakuna mtu anaweza kununua gari, sasa wataanza kununua kupitia kwangu katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana. Mungu aliangalia Gideoni ambaye alikuwa ni wa kabila ndogo, maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye pia alikuwa mdogo katika nyumba ya baba yake. Mungu anaacha wale wakubwa, wale watu wenye uwezo, wale watu ambao wamemtangulia kimiaka, anaenda kwa mtoto mdogo sana ambaye kivyake alikuwa anaona hawezi, lakini Mungu anamuita wewe shujaa, simama ukakomboe Waisraeli, utakwenda kwa uwezo wako, ndani yako kuna uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijidharau. Kama umekaa kwenye familia ambayo unaona hawajaifanya kitu, anza kuona na mimi naweza nikafanya, ninaweza nikabadilisha, ninaweza nikaenda ng'ambo, ninaweza nikafanya mambo makubwa. Wakati mmoja nilipookoka nikampa Yesu maisha, nikaanza kuwaza mambo makubwa, nikawa natamka mambo kama moyo, nikaanza kusema nitanunua gari, nitanunua mashamba, nitakuwa na kanisa kubwa, nitakuwa na mambo. Naongea kama mtu ambaye hana akili na kazi sina. Watu wakaona mimi nacheza, lakini leo hii ndivyo nilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka mama kuna wakati mwingine anasema, watu wanakuja pale nyumbani kwangu wakipiga story, ananiambia mchungaji, unamwona vile yako? Huyu ni bwana wangu. Yale mambo ambayo unayaona alikuwa anasemaga tu na unayaona yametokea. Inawezekana katika jina la Yesu Kristo. Katika akili yako andika neno inawezekana. Hivi majuzi nilikuwa na revival kanisani, nikaambia watu, wewe haukuumbwa kuwa maskini. Maana Wakristo wanaenda kwenye Biblia wanatafuta andiko moja linasema Yesu akasema ninyi mnao maskini siku zote. Ni kweli alisema, lakini ni wewe alikwambia? Nawauliza wale, ni wewe ndio alikwambia utakuwa maskini? Hakuna mahali Yesu alikwambia utakuwa maskini. Wacha kubeba maandiko mengine kuyabandika kwenye moyo wako. Beba andiko lenye nguvu linalokuambia wewe Yesu alifanyika laana uwe tajiri. Beba hilo, shikamana na hilo, tembea na hilo. Mimi wakati nilipookoka, niliokoka miaka 2000. Nakumbuka siku moja pastor wangu akihubiri. Kumbuka wakati hata alikuwa somagi Biblia, hata alikuwa sibebagi Biblia. Mimi nilimsikiza tu pastor akisoma. Maana wakati huo nimeokoka, sina hata pesa kununua Biblia, sina chochote. Lakini nilisikia tu akisoma maandiko. Akasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Wakati Mungu anaambia Waisraeli, ikiwa mtasikia sauti yangu kwa bidii, Na kutii na kuyatunza yale maagizo na kuyafanya. Anamwambia nitawabariki mwingiapo na mtokapo. Nitabariki uzao wa tumbo lako, nitabariki maongeo ya ng'ombe zako, nitabariki mifugo yako. Ameongea vitu vingi. Lakini kuna andiko moja aliingia huyo mchungaji, nikakamata hilo. Akasema hautakopa, utakopesha. I tell you. Nakwambia nilishika hapo maana nilikuwa ni mtu wa kudaiwa. Sasa alipogusa hapo ni kama aligusa moyo wangu. Kumbe kudaiwa ni makosa. Kumbe kudaiwa ni kama laana. Maana unaweza ukafikiria madeni ni kitu cha maana, lakini madeni saa nyingine ni roho ya laana. Unaweza kukuta mtu ni tajiri lakini bado anawaza kukopa tu. Mwisho wa siku utajiri wake unakuja kwenda na madeni aliyokuwa amekopa. Kisha kuna mtu anatembea na roho ya kukopa. Yaani ana pesa lakini bado ana roho ya kukopa. Ana roho ya kukopa. Siku vile anakopa hajui ni roho inamwandama. Mwisho wa siku ile mikopo anashindwa kuilipa mpaka inakuja kuchukua kile alichokuwa nacho. Maana ni spirit. Mungu akaambia Waisraeli hamtakopa, mtakopesha. Nikasema hilo ni la kwangu. Nikwambie ukweli, mimi sidaiwi. Na sijakubali kudaiwa. Mimi hata niambia mtu nikikwambia leta 10,000 hapo nikapo mfukoni, si kwamba unadaiwa. Unajua maana deni nini? Deni ni kitu ambacho kinakunyima uhuru hata kutembea mbele ya mtu. Yaani kitu ambacho huwezi ukakipata. Kitu ambacho unaona kabisa kinakupa kukosa amani maishani mwako, kinakupa pressure, kinakupa depression. Nikasema mimi sitaki kudaiwa. Mungu nisaidie nilipe, sitadaiwa tena. Na sijui ilivyokwenda mpaka leo nina miaka zaidi ya 20. Natembea nikiwa jasiri. Najua hawa watu wanaosikiza hii video wako wengi, wale tufanya nao biashara, wale ambao tunakaa nao kanisani, wale ambao tunahubiri na wao, wanajua ninachokisema. Na nimekuwa nikiwaambia hivyo kila mahali ninapohubiri. Naambia nilishika andiko hilo, sijasema mengine, nimesema tu hilo limoja kama example. Nikasema hapa nakamata hapa, sitaki kudaiwa, maana najua mtu anavyodaiwa vile anapopata shida. Unadaiwa, mtu anakuja kwa nyumba na kufungia nyumba kwa nje. Ndio mwenzangu juzi aliniambia nyumba yake si kwamba ni kufuli imewekwa. Mwenyewe alikuja na stima akachomelea kabisa mlango. Akasema hii roho ni mbaya sana. Kataa kudaiwa. Jiamini kwamba unaweza ukakopesha, unaweza ukawa tajiri. Usiangalie vile watu wanavyokuona, usiangalie vile watu wanakusema, watu wanakudharau, watu wanakuona namna gani. Jali Mungu anakuonaje, jali Mungu anasemaje kukuhusu. Ishi maisha yako, jiamini na Mungu wako na utamwona Mungu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Soma kitabu cha Yeremia chapter 1 verse 4, mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo Daudi akaenda Goliath akafikiria ni mchezo. Goliath nafikiri hata alikuwa anasema huyu ni kofi moja tu napiga. Yeye alikuwa hajui. Jamaa anaona tu mtu anazungusha kombeo na kajiwe, anasema hebu acha nione mtu ni kama anacheza. Jiwe moja tu, hata hakuhitaji mawili, moja tu la kitume chini, na akakatwa kichwa. Kamtu kadogo kaliyejiamini, akakuhitaji Sauli ampatie jeshi la kwenda naye. Alijiamini yeye kama yeye, alimradi niko na Mungu ndani yangu na yaweza yote. Ninaweza nikampiga Goliath na nikapewa mke katika nyumba ya ufalme, na akapewa mke katika nyumba ya kifalme. Mtoto mdogo ambaye anachunga kondoo anaenda kuwa kwa rais wa nchi. Unafikiri mchezo? Tena bila mahari, for free, kwa sababu ya kujua ya kwamba ndani yake kuna mafuta. Kila Mkristo aliyempa Yesu maisha yake, ndani yake kuna mafuta ya Kristo. Umepakwa mafuta kupitia Roho Mtakatifu wa Bwana. Usijidharau. Ikiwa Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani ya Kristo, aliyemfufua katika wafu, anakaa ndani yako, usijidharau. Haijalishi unaishi katika maisha aina gani, haijalishi sasa hivi unafungiwa nyumba, haijalishi hauna kazi, haijalishi hujaolewa miaka imepita, haijalishi umezaa watoto wangapi na unaona kama hao watoto watakuzuia kuolewa. Nataka nikwambie wewe, Mungu anakuona wa maana. Jinsi unavyojiona sio vile Mungu anakuona. Usijidharau. Jiamini ya kwamba mimi si wa kawaida. Hata kama nimezaa watoto watatu sio mwisho, nitaolewa na harusi kwa jina la Yesu na itafanyika. Haleluya. Soma mtu wa Mungu.
Nitasoma kama ilivyoandikwa kile kitabu cha Yeremia chapter 1 verse 4.
Verse 4.
Neno la Bwana lilimjia na kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru.
Yaani nabii Yeremia Mungu anamuongelesha, anamwambia kabla sijakuweka katika tumbo la mama yako nilikufahamu, nilikuweka kuwa nabii kwa mataifa. Lakini jamaa bado anafikiria mimi ni mtoto.
Nawezaje mimi kwenda kutabiria watu tena katika mataifa, katika nchi, mimi niliye mdogo? Na hii roho imeshika watu wengi sana, asipatikane wa kuwasaidia kwa kujidharau na kujiona duni. Mimi wakati nilipookoka kuna roho iliniingia, namshukuru Mungu sana kwa ule mchungaji wangu. Alitufundisha maana ya imani sana. Nakumbuka kuna siku moja nilishawahi kwenda mpaka Serena Hotel, sina pesa kwa mfuko, sina chochote, lakini vile nilikaa na wale watu, ungenikuta ungejua na mimi ni mmoja wao. Kumbuka nimepelekwa tu na wapendwa fulani, na ni neema. Tunajua ukishakuwa na mafuta ya kitajiri ndani yako, utajiri si vitu vinavyoanzia nje, ni vitu vinavyoanzia ndani, vile unavyojiona. Kwa hivyo nilikuwa najijua mimi ni tajiri. Yaani nikitembea hata ninaongea utajiri. Hata watu wengine walikuwa nafikiri mimi ni tajiri. Kulingana na vile nilivyokuwa naongea. Nikihubiri mahali utasikia mimi ni tajiri kabisa. Nawaambia watu mimi ni tajiri, kama una tatizo njoo. Na mimi nilikuwa naongea habari za kiroho sana, ambavyo ninajua baadaye zitadirika katika mwili. Kaenda Serena Hotel nikakaa. Nakumbuka pale palikuwa na wabunge mpaka wakina Waititu walikuwa wamekaa pale, watu wengi wamekaa pale, watu wabunge wamekaa pale na watumishi wamekaa pale. Mimi nimekaa pale wakati sina kitu. Lakini behavior yangu ukiona huwezi amini. Siwezi kukubali kuwa duni. Katikati ya watu nimesimama, nimesalimia wakubwa na niko very strong. Ukiangalia face yangu utafikiri mimi ni mmoja wao. Siwezi kujidunisha mbele ya watu ati niwaone wao ni wa maana kuniliko. No. Nikazungumza kama mtu ambaye ni mtu mkubwa. Ninasalimia watu kama mtu mkubwa. Chakula naenda kupakua mara yangu ya kwanza kuona vyakula vinapakuliwa. Unapakua huku na huku, mimi sijaenda kwenye hoteli kama hizo. Hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza. Naona vyakula vimepangwa hapa, unapakua kile unachotaka. Mpaka inabidi nichungulie nione wanapakuaje watu, wanakulagaje. Nisije nikawa mshamba. Kwa hivyo nilikuwa nachungulia naona mtu anavyofanya, anavyofanya, anavyofanya. Napenda kuwa mtu wa mwisho kuamka ndio niangalie wale wanakwenda wanafanyaje. Nafanya kama wao. Kumbuke mara ya kwanza Mungu kunisaidia kusafiri kwenda nchi ya nje, nje ya nchi. Nje ya nchi, napanda ndege kwenda nje ya nchi. Naingia kwenye hoteli fulani. Nakuta kuna vitambaa vimewekwa hapo kama skafu. Mimi sijui ni za nini. Naona vyakula vinaletwa, sijui vinakuliwaje. Naambiwa na wewe unakula chakula gani? Mimi nilivyokuwa mwerevu, nasema nakula kile unachokula. Naye agiza, namwambia kile utakachoagiza mimi ndio nitakachokula. Kabla sijala naangalia vile anavyofanya. Oh, nikaona skafu amechukua kaiweka hapa, nikajua oh, kumbe inafunika hapa ndio chakula kisianguke kwenye nguo yako. Nikaanza kujifunza vitu. Kwa sababu sasa Mungu ameninua level nyingine, naenda nasafiri, mtu ambaye hajaenda shule. Kwa sababu nimeamini kwamba ninaweza kwa jina la Yesu. Hallelujah. Nataka nikwambie mpendwa, usijidharau. Yeremia anasema mimi ni mtoto, nitakwendaje? Na Mungu alishamwambia tayari, nimekuumba kuwa nabii kwa mataifa, nalikuweka kama nabii kwa mataifa, nalikujua kabla sijakuweka kwenye tumbo la mama yako. Mungu anakuona ukiwa bilionea, lakini unajiona ukiwa huna uwezo wa kuishi hata kwa nyumba ya room moja. Mungu anakuona ukiwa umeolewa na mtu tajiri, mtu wa maana, mwanaume handsome, lakini wewe unajiona wewe ni fake, wewe si mrembo. Ndio maana unang'ang'ana na vipodozi. Nataka nikwambie mpendwa, kama hujampa Yesu maisha, una haki ya kujidharau kwa sababu hauna mtu wa kukusaidia. Lakini mtu ambaye ana Yesu ndani yake haupaswi kujidharau, kwa sababu Kristo akiwa ndani yako, yeye ni yote katika yote. Kile uwezi atakuwezesha, pale huwezi kufika utafika, huwezi kukanyaga atakukanyagisha katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini nitatembea nchi nyingi duniani nikiwa tu hivi, sijasoma hata primary. Naambia watu sijaenda hata primary, wanaona kama nawatania. Nilienda primary standard 1, nikasoma soma kidogo ile ya kuruka ruka, ya pili, ya tatu, ya nne nikakimbia. Na sio shule za hapa Kenya. Nisikilize kwa makini mtu wa Mungu. Usiwahi kujidharau. Wewe ni mtu wa maana. Mungu anakuona ukiwa wa heshima mbele zake. Mungu anakuona ukiwa mtu mkubwa sana. Gideon alijiona yeye ni fake. Alijiona yeye ni mtu ambaye yuko chini sana. Lakini malaika wa Mungu anamuita anamwambia, ewe shujaa. Unaweza ukafanya vitu ambavyo wasomi hawajafanya. Usiangalie mimi nimeitwa kama mhubiri, ni mtu mdogo sana, siwezi kasonga mbali. Na watumishi wa Mungu wanaangalia kwenye TV na wapenda sana. Anakuambia mimi nilienda mpaka standard 2. Bora hata yeye alisoma akimaliza madarasa yote. Lakini sikiliza, anachokifanya unashangaa. Unajua kuna wakati mmoja nilisimama mahali, baba yangu wa kiroho akaniambia, wakati mimi ndio nimekuwa mchungaji na baba yangu wa kiroho alikuwa ananisaidia saidia sana kuhubiri. Mimi nilikuwa sijiamini sana wakati ule. Yeye ndiye alikuwa ananisaidia sana kujiamini kuwa kusimama kama mchungaji kanisani.
Siku moja ametualika kwa conference fulani, ina watumishi wametoka mpaka Uganda, Burundi, wapi. Sasa nikakuta amenipanga mimi nitasimama nifundishe. Mimi aliposema utasimama ufundishe, akasema wa kwanza atasimama saa fulani, wa pili atasimama saa 8. Kwa hivyo wa pili atakuwa ni mimi. Kulikuwa baridi lakini nililoa jasho. Nikiwaza amenionaje? Nitasimamaje nihubirie hawa watu? Maana nilipokuwa wakitoa shuhuda zao wanasema, mwingine anasema ako na shule sijui wapi, ako na station ya TV, ako na PhD, ako na masters. Mimi hata cheti cha kumaliza shule cha academy sina. Nasikia watu nikasema Mungu wangu, nitaenda kuongea na hao watu. Nikasikia nimeloa jasho. Watu ambao nilikuwa nimekaa nao nadhani walikuwa nafikiria jasho hili linatoka kwa huyu mtu, linatoka la namna gani. Na waza huyu ananistukiaje nikahubirie watu eti kwa conference naenda kuongea na mapasta. Nakumbuka nikiamka nilikuwa naamka kama natetemeka saa ile nakwenda kuitwa. Nikumbuka neno nililolizungumza pale chini. Nikasema Mungu ni wewe unataka kuongea, mimi sitaongea. I tell you, mambo ndio yaongea, hata ukiniambia nirudie leo siwezi kuyarudia. Nilizungumza, nilihubiri kama watu milioni. Mpaka wale watu ambao walikuwa wanasikiza na masikio, badala ya kusikiza na masikio walikuwa wanaangalia na mdomo. Mimi mwenyewe hata sikujua ninaongea nini. Ya mambo yalikuwa, neno lilikuwa linashuka mpaka nashangaa. Wale watumishi nilipomaliza tu wakaniita kwenye ofisi yao, wale walikuwa pale wakasema tafadhali tunataka tukuone. Wanataka kujua kanisa letu liko wapi. Wanataka kunitembelea. Maana ujumbe ambao ulikuwa umeshuka pale ulikuwa si wa kawaida. Kutoka siku hiyo Mungu akaniambia usiwahi kujidharau. Jione unaweza. Ukiitwa popote, uitwe Marekani, uitwe wapi, uitwe Asia, nenda hubiri mwanangu. Nimekuchagua kwa ajili hiyo, nenda ukahubiri. Na kutoka wakati huo Mungu akanisaidia nikaanza kutembea. Kwa mara ya kwanza kuhubiri kwenye radio ilikuwa ni Uganda. Napelekwa kwenye radio kwenda kuhubiri. Nimemaliza kuhubiri kanisani, natoka kanisani napelekwa kwa radio kwenda kuhubiri. Na sijawahi kuhubiri kwa radio. Naanza kuwaza tena nitahubirije, lakini nikakumbuka Mungu alikuambia nenda, ukiitwa nenda. Nikafika kwenye radio, nakumbuka nikiwa kwenye radio nikihubiri, simu zilipigwa mpaka pastor yule ambaye alikuwa kwa hiyo radio, maana alikuwa pia ni pastor, ndio alikuwa kiongozi wa hiyo radio, alifunga ile simu akaiwekelea chini, akasema hapana, hizi zimekuwa nyingi. Watu wanapiga simu kutoka Kongo, kutoka wapi? Si, yani najaribu kukuambia hivi, usijidharau. Hebu soma kitabu cha Luka chapter 10 verse 21, mtumishi wa Mungu. Usiwahi kujidharau. Unaweza ukafanya vitu vikubwa, umesoma hujasoma. Mimi hapa nilipo ninaamini huduma yangu itaenea ulimwengu mzima, na hivi sasa tunapoongea imeenda katika nchi tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize mtu wa Mungu. Usiseme siwezi kwenda Marekani kwa sababu sijaenda shule. No, utaenda. Mimi nimetembea nchi tatu za huko ng'ambo na sijasoma. Tena nikafanya biashara. Mimi hata kizungu sijui. Hata ukisikia nikiongea kizungu ni kile cha kurukaruka. Ila huwezi kunisengenya. Na nikiamua kuongea nimekasirika, utasikia nimeongea kabisa. Kwa sababu Roho Mtakatifu aliye ndani yangu ni mkubwa sana. Haleluya. Soma mtu wa Mungu.
Tasoma kama ilivyoandikwa kitabu cha Luke chapter 10 verse 21.
Unasema nini?
Saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili,
Saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, maana mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili.
ukafunulia watoto wachanga.
Wacha nikupe siri. Kutumika na Mungu haimaanishi kwa sababu kuna mtu ameenda shule. Nilisikia serikali za Afrika na za huko Ulaya wakisema mtu akitaka kuwa pastor lazima awe na degree na awe na PhD. Mimi najiuliza, Yesu alisoma wapi? Wanafunzi wa Yesu walienda shule gani? Nikupe siri. Kuna watu wanasema kwenye madhabahuni wakitegemea sana kile alichokisomea, na Mungu ameachana na wao, hawatumii. Lakini Mungu anataka kama mtu kajinga ambaye kanaona hakawezi, anaweka moyo wake kwa Mungu, anamwambia Mungu sijui, nijulishe, ndio Mungu amtumie. Biblia inasema kwamba hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu. Kusoma si vibaya, ni vizuri kusoma. Ukiwa na hiyo chance soma, lakini usitegemee kile ulichokisoma, tegemea sauti ya Mungu kwenye maisha yako. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema mambo haya umewaficha wenye akili na wenye hekima, ukafunulia watoto wachanga, yani wasiojua chochote, maana ndivyo Mungu ilivyokupendeza. Hiyo ni kumaanisha iwe umesoma hujasoma usijidharau, umesoma usijidharau, hujasoma usijidharau, umetoka kwenye familia maskini usijidharau. Jione kwamba wewe ni mtu very special.
Mungu alikuumba ukiwa mtu wa maana. Hebu fikiria kitabu cha Mwanzo chapter 1 verse 26. Mungu anasema niliumba mtu kwa mfano wangu. Eti tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kuna wakati Mungu amekuwa duni kweli. Kuna wakati Mungu amekuwa mtu wa chini. Kuna wakati Mungu amekuwa maskini. Kama unajua umeumbwa kwa ajili ya Mungu, hata kama umezaliwa kwenye familia maskini, sema nakataa umaskini kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Simama kwa nafasi yako, anza kusema sasa sitajidharau tena. Toka mahali ulipo, anza kusonga mbele. Kama ni kazi, fanya kazi. Usianze kufikiria mimi siwezi kufanya kazi fulani ati kwa sababu mimi sijasoma. Inawezekana. Mungu anatumia vitu ambavyo viko chini kuviaibisha ambavyo viko juu. Haleluya. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza chapter 1 verse 26. Mtu wa Mungu unanitazama, nataka nikwambie kitu. Mungu ni wa ajabu sana. Hatafuti kitu kina nguvu. Ati umetoka kwenye kabila ambalo ni maarufu sana, sijui umetoka kwa watu wamesoma sana ndio wakutumie, ama ndio uweze kufanya kitu ambacho unataka kufanya. No. Mungu anaangalia vitu ambavyo ni dhaifu sana. Soma mtu wa Mungu.
Nitasoma kama ilivyoandikwa 1 Corinthians chapter 1 verse 26. Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini,
Ndugu zangu, angalieni mwito wenu. Biblia inasema sio wengi wenye hekima ya mwili, maana kuna hekima ya mwili.
si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima.
Sio wengi wenye nguvu, sio wengi wenye cheo. Awaibishi wenye hekima.
Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu.
Mimi kuna wakati mmoja najaribu kuuliza hata hizi serikali za dunia. Kuna shule ya kusomea mtu atoe mapepo. Kuna mtu ya kusomea mtu aponye wagonjwa. Kuna mtu anaweza somea shule ya kujua tatizo la mtu ama la kujua maisha ya mtu yalivyo. Kuna shule ya namna hiyo kweli? Ndio watu waseme kwamba lazima uwe na degree ndio ukuwe mtumishi wa Mungu. Lazima uwe umesoma. Mimi siongei tu na watumishi, hapana. Nataka kuongea na wewe ambao uko pale chini unaona kama huwezi kuwa na kampuni yako, huwezi kuwa na magari yako, huwezi kuwa na nyumba yako, huwezi ukaolewa eti kwa sababu kuna miaka imepita, sijui kwa sababu umezaa watoto nje ya ndoa, huwezi ukazaa, huwezi ukaolewa. Toka hapo sasa, anza kuamini wewe hujachapa, bado wewe ni mtu wa maana. Wewe ambao ni mhubiri unajisikia kwenda kuhubiri, usiangalie wewe ni wa klasi gani. Toka nenda kahubiri. Mungu amekuita, najua. Yesu hakwenda hata Nazareti. Biblia inasema kwamba alipoonekana Petro na Yohana ni watu wenye ujasiri, Mafarisayo na watu waliosoma. Wakasema hao watu wametoa wapi ujasiri wako nao? Na Biblia inasema kwamba wakasema hao watu tunajua hawajasoma. Hii ujasiri wametoa wapi? Haya maarifa wako nayo wametoa wapi? Katikati yao wakatokea watu wakasema, wakatambua walikuwa na Yesu. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Mtu mwenye Mungu anaweza kaa na ndoa yake mpaka kifo. Sio ule Yesu wa mdomoni, Yesu kutoka moyoni mwako. Maana siku hizi watu wengi wana mdomo, wana Yesu kwa mdomo, lakini si kwa moyo. Mtu anasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, ananena kwa lugha, lakini vitendo vyake ni vibaya. Ni mzinzi tu, ana mipango ya kando, ni mkora. Na yuko kanisani anahubiri. Siongelee watu kama hao. Naongelea mtu ambaye ana Kristo ndani yake, kutoka ndani ya moyo wake, na anaamini huyu Yesu na anatembea naye. Hakuna divorce, hakuna utasa, hakuna magonjwa, hakuna vifo vya mapema. Jiamini, hakuna kushindwa kwenye maisha. Utafaulu, utafanikiwa, na Mungu atajidhihirisha kwako kama Mungu. Ndio maana unaona hata Musa, wale watu wote walioitwa katika Biblia, angalia historia zao, ni watu ambao walikuwa ni wahovyo kabisa, lakini Mungu aliwafanya kuwa watu wa maana. Kwa hivyo usijione wewe ni mtu feki, jione wewe ni wa maana. Kama huna nguvu sema nina nguvu. Kama uko chini sema niko juu. Kama ni maskini sema ni mimi tajiri. Kama ni tasa sema nitazaa. Kama unajiona wewe si mrembo sema ni mrembo na nitaolewa. Na inawezekana. Namna unavyojiona ndivyo Mungu ataifanya. Mungu anaangalia unaonaje, unafikirije. Change mawazo yako, seti mind yako vizuri, anza kuona vitu vikubwa kwenye maisha na Mungu atafanya katika jina la Yesu Kristo. Uko hapo na hujaokoka mpendwa, muamini Yesu. Kuna vitu huwezi kupiga, kuna vita huwezi pigana navyo kama huna Mungu. Hii dunia ni uwanja wa vita, lazima umpate Yesu. Nimesema hivi, kama hauna Yesu ndani yako, una haki ya kujidharau, maana huna mtu wa kupigania. Lakini kama una Yesu, kuwa na ujasiri ndani yako. Ondoa hofu, weka ujasiri. Biblia inasema kwamba hatukupokea roho ya uoga ama roho ya hofu iletayo roho ya hofu, lakini tumepokea roho ya ujasiri. Mpendwa, uko pale na hujampa Yesu maisha na umesikia hili neno, Na ungependa kumpa Yesu maisha yako ili Mungu akusaidie utoke kwenye familia maskini, uweze kuwa kifungu kwenu, uweze kuwa baraka kwa taifa, hata kimataifa. Ni siku yako ya kubadilika. Kubadilika ni rahisi sana, ni kumpa Yesu maisha yako kwa kuamini na kukiri, na ukimaliza amini umeokoka na tayari umesamehewa. Tafuta kanisa la kiroho uende pale na Mungu atakusaidia. Uko hapo na unataka kumpa Yesu maisha yako, funga macho yako na umeamini kabisa kwamba unataka kumpa Yesu maisha, utoke katika vifungo vya giza ambavyo huwezi kupigana navyo usipokuwa na Yesu. Inua mikono yako juu, funga macho yako, rudia sala hii nyuma yangu, na ukimaliza amini umeokoka. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako nikiwa mwenye dhambi, ninakupokea leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Asante Yesu kwa kuniokoa. Ninaamini Bwana Yesu kwa moyo wangu na ninakiri kwa kinywa changu ya kwamba nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana. Basi amini umeokoka, wewe ni mtoto wa Mungu. Sasa mahali ulipo, tafuta kanisa la kiroho, ama kama ungependa kuja kanisani kwetu unaweza ukapitia tu hizo namba hapo chini. Kumbuka nimejitambulisha kwa jina Mtume Filbert Lekule, kanisa ni Jesus Discipleship Ministry, liko Nyaura Stage hapa Kayole katika mji wa Nairobi, na tuna branch katika eneo la kule Kamulu, sehemu inaitwa Kipawa Stage. Ukishuka tu hapo piga hizo namba tutakuelekeza. Na pia kule Nyacheki Kisii unaweza ukapiga tu hizo namba kama uko maeneo yale, watumishi ambao wako pale watakuelimisha vizuri. Kuna pasta ambaye anaitwa Andrew yuko Kisii, na pasta anaitwa Pastor Temu yuko hapo Kipawa. Na ukifika pale Mungu atakusaidia. Lakini kama huwezi kufika maeneo hayo na uko na kanisa la kiroho karibu na wewe, nenda hapo waambie niliokoka, nilisikia mahubiri kwenye TV na nikaokoka, na sasa nimekuja ili niweze kulelewa, na utaenda vizuri na Mungu atakusaidia sana. Haleluya. Kwa hivyo niruhusu nikuombee mahali ulipo. Kama una tatizo lolote, ulikuwa unaona uwezi, kuna mambo yalikuwa yamekufunika, Mungu atayaondoa na utaanza kuwezeshwa. Inua mikono yako juu, funga macho yako. Na wewe ambao umeokoka nikuombee pia. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa wale ambao wamekupa maisha yao na wale ambao Mungu alikuwa amejidharau na kujiona kwamba hawawezi. Kuanzia siku ya leo natangaza kwa jina la Yesu Kristo ndani ya mtu huyu ambaye ameokoka, ya kale yamepita, yamefanyika mapya katika jina la Yesu Kristo. Nang'oa kila ufalme wa giza ndani yake uliomtesa, madhabahu ya kuzimu katika jina la Yesu, ya kifamilia, madhabahu ya aina yote iliyo kinyume mapenzi yako juu ya maisha yake na yavunja kwa damu ya Yesu Kristo. Ninajenga madhabahu yako ndani yake Yesu Kristo, yatakayomsimamisha na kumwelekeza katika njia ya ushindi katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao walikuwa wamejidharau, walikuwa wamepandwa mambo mabaya, wamezaliwa katika hali ya maskini, nabadilisha maisha yao kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Kile ambacho kilikuwa kiwezekani katika maisha yao kinawezekana kuanzia sasa. Nang'oa magonjwa, nang'oa utasa, nang'oa kila roho isiyotoka na Mungu maishani mwao, na kila aina ya kifungo katika jina la Yesu Kristo. Roho ya divorce, kila roho yote ya mateso katika jina la Yesu Kristo nimeing'oa, na nimetangaza uwe huru katika kila aina ya kifungo nimeking'oa, nimetangaza kuanzia sasa you are free in Jesus name. Amen. Mungu wetu nakubariki sana. Kwa hivyo sasa umeokoka, mtoto wa Mungu, wewe umebarikiwa na umepona. Kama ungependa kutusupport pia hizo namba ziko hapo chini, unaweza kutusupport tu na Bwana atakubariki sana na Mungu akubariki. Amen.